Safiri salama.
Twende, achana na huyo. Cameraman, twende bana. Sasa wewe unajua nitakupiga risasi wewe? Unajua nitakupiga risasi?
Huyu tunaongeza tu, hakuna mambo ingine.
Achana na yeye afande.
Acha niongeze mbili.
Mtumishi ni wapi tena?
Wewe uko na 50, tunakaa 10.
Ai, hiyo ni ile spirit ya baba. Mababa ameingiliwa.
Sasa nikuulize, unajua tofai kucheka sawa?
Sasa unaongelea naye.
Unachukua wasichana warefu
Ai, ai.
Ai.
Hiyo sasa sasa hiyo ni generation.
na wewe ni mfupi.
You are trying to build generation ya watu fupi
Generation. Lakini nikuulize.
Sasa
fupi, watu kubwa size ndogo. Watu kubwa.
Afande usicheke kwa msiba.
unapochukua msichana mrefu na wewe ni mfupi, sijakataa, muunganishwa. Sasa tuende, tuende,
Na Mungu.
We, nikuulize unaenda wapi kwanza?
Nenda hapa.
Unajua hata unaenda wapi?
Nenda hapa.
Hmm?
hawataua watu tena,
Wakina nani?
wamezoea
Tunajua wako wengi lakini wakina nani?
Watu wa gani? Oh, wewe.
ukweli inaposemekana.
Mhm.
Twende tuangalie
Huko nimeangalia kuna barabara pale.
Funga macho yako ya ndani,
Go check again.
I'm going to check na kuna barabara pana.
To check.
Kwani unataka niangalie na barabara namna gani?
Acha nisimame hapa nikiangalia.
mambo ya kukuwa single wachana nayo, tafuta mpenzi. Ni huku, funga macho ya ndani.
Sasa.
Lazima leo watasema ukweli. Wamehangaisha watoto sana.
Werango.
Mungu leo amekasirika na wao. Mungu amekasirika na hatapendelea tena mabaya kama haya yafanyike.
Angalia huko juu.
Acha niangalie.
Angalia huko juu, angalia huko juu, angalia huko juu. Angalia huko juu.
Na hawa ni watumishi wa Mungu,
Nibaki hapa na sali.
wanapoangamiza majangili kuna sababu. Wanapoangamiza majangili kuna sababu. Kwa kweli kwa Yesu kuna raha, raha mstarehe.
Ndio, waambie hadi kila kitu inafanyika kwa mpango ya Mungu.
Musa aliambiwa, uko na nini kwenye mkono? Akasema niko na fimbo.
Ndio hii.
Akaambiwa fimbo hiyo chapa nayo maji. Lakini kwa imani, kwa imani, kwa imani hakusitasita, akusema Mungu kivipi, namna gani, kiaje fimbo hii ikaweza kupasua maji?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kwa imani, kwa imani alinyosha, akanyosha, akakata chubwi, maji ikatawanyika.
Amen. Amina. Amina. Akakata maji.
Samaki ambao walikuwa wakiogelea wakastuka, wakainuka, wakacheka kwa tabasamu, wakisema kwa kweli leo Mungu ametufafanulia na ametuletea jua ya bure.
Wakastuka. Ndio hiyo.
Kwa kweli mchimba kisima huingia mwenyewe. Unapoangamiza watoto wadogo, pia siku yako tayari inafika. Sijui kama mnanisikiza waungwana, mpigie Mungu makofi kama bado ungali hai. Leo hii nimekusanyika mbele yenu nyinyi wote ambaye mnanisikiza na kuambia kuwa Mwenyezi Mungu angali hai. Unapoteseka, unapohangaika, tayari mambo yako yameandikwa kuwa Na huu ni Mungu ambaye anawapa watu mume. Huu ni Mungu ambaye anawapa watu wanawake, bali si wanawake tu, bali mwanamke. Usiwe mtu wa kutafuta wanawake. Unaenda kwenye klabu, unapiga sherehe, unachora vitu ambavyo vieleweki, kisha baadaye unataka mume. La, haliwezekani. Tunapatana, haliwezekani.
Ndio.
Usinywe pombe, kaa kwenye Mungu, dhabihu ya Mwenyezi Mungu, mtolee Mungu shukrani.
Ndio, waambie, ongelea hata nini hapo kwa tabia. Unajua kuna kitu inaitwa, unajua kabla pato na neno piga doria, kuna kitu inaitwa wewe kuweka agano lako na Mungu ili likuwe mzito zaidi. Unaona kama kwa ndoa lazima mfurahie, lazima kuna huzuni, lakini Mungu akikupatia mume, tuseme amepatia mtu mume, akupatia mume ambaye mnaendana na yeye, inamaanisha nini? Hapo ni furaha tele. Hakuna shetani hata atajaribu kuvunja na hataweza. Warangu,
Abrahamu aliambiwa mtapata watoto. Walikaa zaidi ya miaka 50. Walipofika miaka 70 wakasema la hula, hatuna budi ila kumwamini tu Mungu, ila kuwa na mtoto wa mwaka umri hii haiwezi, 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 haiwezi. Mwenyezi Mungu akamwambia lahula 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 lahula, inua imani yako. Mzee Abrahamu akainua imani, akainua imani maradufu, akainua imani maradufu, akainua imani maradufu. La, si supu, ila ni maradufu. Lahula lahula lahula.
Acha niangalie. Usitoke hapo mchungaji bwana.
Lakini
Nakupina naangalia hapa juu.
Biblia pia inaendelea kusema ya kuwa Ayubu aliteseka, akateseka, akateseka, akateseka. Alikuwa na mali, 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 hata kushinda za mfalme. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Ayubu, Ayubu, kuna mitihani inakuja, kuna mitihani inakuja. Akanyang'anywa mali maradufu, mali yote alinyang'anywa, kisha baadaye akarudishiwa maradufu. Lahula lahula, ufalme wa Mungu unasema amka, omba, fanya kazi. La, Mwenyezi Mungu hajakusahau na hawezi kukusahau kamwe. Unapopitia magumu, unapohangaika, kuna maji ambayo kila mmoja ataweza kupatiwa. Ufalme wa Mungu utawajia moyoni mwao. La, hapana, la, hapana.
Hapana, hapana, hapana. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Siku yako yaja. Usijilinganishe sehemu yako ya kwanza na sehemu ya watu 20. Huyu anayekuwa katika sehemu ya 20, kuna wakati alikuwa katika sehemu ya kwanza. Ila wewe usikate tamaa, pambana kimaisha, kuna siku utafika sehemu ya 20. Na kule leo hii nawaambia kuwa ukija mbele ya Mwenyezi Mungu, jenga madhabahu ya ukombozi. Namuona kuna mmoja kati ya majangili ni mwenda wazimu,
Nenda nenda hapo bwana.
hajui kutofautisha kati ya chai na kahawa.
Kwani panda nini?
Ndio nawasikia
Werangu.
Yes, afande. Uko pande gani?
anasema juice,
Wacha nirudi hapo.
Hebu pita pita hii jamaa anaongea peke yake. Unahubiri ama ni nini?
anasema juice ni kahawa.
Unataka juice? Sasa juice tutatoa wapi hapa? Pengine tukutengeneze juice ya Napier. Afande, huyu jamaa anahubiri juice.
Tayari mmejua njia yao.
Ni huko.
Ni
Kuna mmoja ambaye anasema kahawa na kuna mwingine anasema kuwa juice.
Sawa.
Sasa afande, kuna kitu imeingilia ujamaa, si ndio?
Juice. Kuna juice ama juice?
Kuna mwingine anasema juice ni kashata.
Juice. Tuendee yeye tupatie huyo mwenye anasema juice ni kashata.
Sasa ni huko tupatie direction. Wote tutamshata shingo. Wewe, afande, wacha nikae mbele bana.
Wawezi kuwa wanaua tu watu ovyo ovyo hivi na
Huyu jamaa anaweza kuongo risasi.
maana kafa yeye.
Alafu fans waanze kusema
Oh, tuliacha Salim.
ni huko. Afande, kwa mbele kwanza. Kwa mbele sasa afande, huko huyu jamaa nikae nyuma yake.
Nimekanya.
Mpaka rocho kipikwa kuna long tunachukua mtuna.
Director lazima ujue, unajua kupiga sama.
Anaposema juice ni kashata, kwa kweli kuna kitu.
Sasa tutulie tulie sasa, unataka wasikie unakuja.
Sio nyamazi kwanza, unajua wakisikia ukiongea mambo na juice kashata wataniuzi. Unasikia harufu ya bangi. Kweli juice ni kashata kwake. Director shika hii.
Solution wapi?
Acha nitoe bunduki. No room for criminals. Watu wangu sasa hapa hakuna kusamea. Tunapeleka mtu mara moja. Wacha ni protect me.
Hata ni protect wenzangu mbele.
Sawa.
Wewe tulia.
Ona. Unajua ni kufanya.
Afande, angalia mbele kwanza na protect huyu.
Pole pole tu bwana. Wewe simama hapo. Simama hapo.
Kuna mtu hapo?
Usijaribu kutoroka. Unafanya simama, simama. Kucha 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 hapo, kucha.
Afande, kuna kitu umepata mtu hapo?
Nimepata mtu. Ah, hakuna.
Pia leo nilikuwa tu nimetulia tu hapa.
Ah, umetulia hapo unafanya nini?
Anafanya nini? Anatulia hapo, anafanya nini hapo?
Unatulia hapa kwa msitu unafanya nini?
Mtu wa kamera kucha.
Umetoa kamera, kucha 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 kucha.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nimetulia tu hapa.
Unatulia nini?
Nilikuwa nimechoka kukaa kwa nyumba ndio nimekuja kukaa hapa.
Umechoka kaa kwa nyumba sasa umeona hiyo ni miti imemstaki.
Afande bado naongea naye.
Pasa siuombee yeye kabla.
Afande unaongea naye namna gani? Unafaa kuwa unapika hii risasi.
Hapana, kucha bwana, kucha.
Ah, hapana. Chukua hiyo simu, afande, chukua hiyo simu, anarudisha kwa mfuko, chukua hiyo simu.
Hakuna, hapana. Leta simu, leta.
Chukua hiyo simu, chukua hiyo simu.
Huyu zake wanasemanga zake kama simeshika simeshika.
Alikuwa anafuta panki hapa, si ndio?
Hapo ulikuwa unaambia mti nini? Ayaya.
Tumekupata ukiongea peke yako.
Ndio hii. Ulikuwa unaingiza mrija kwa mti.
Huyu jamaa anachisi mti, una rape mti.
Unanachesi mti. Ni nani? Aya, mti yesi toa maziwa yenyewe.
Ah, hii kitu inatoa maziwa na ni fresh.
Yenyewe na ni fresh. Hii maziwa ni fresh.
Hebu acha niweke.
Anasema uongo.
Sio mimi, wala sio mimi.
Anasema huyu sasa hakuna haja ingine. Anasema yeye
Amenajisi mti.
mti imekustaki
Ah.
Walai, mimi nilikuwa tu nimetulia hapa.
without asking politely.
Ai.
Mimi nimejisaidia tu hapa, nimenyora tu hapa.
We piga tu twende piga.
Alafu tena amejisaidia hapa, sikia tena. Tena kwa msitu.
Umejisaidia.
Hapana. Sasa badala msitu ijisaidie.
Piga magoti pale, piga tukusamee, piga pale magoti.
Piga magoti, piga magoti. Piga magoti, piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Piga magoti hapa.
Piga magoti bana, tuanze kupishana hapa. Piga magoti hapa.
Piga magoti hapa.
Hawa ndo waliua ule msichana.
Ni hao, si ndio?
Hawa ndo waliua ule msichana.
Sasa hakuna
Afande. We mtumishi, tutaki uone mtu akikufa hapa. Mtumishi, songa, mtu wa kamera restriction, unachua chana karibu ndi tupigwe restriction.
songa huko. Tupige restriction.
Usimulike kitu. Because of restriction.
Tulia tulia kwanza.
Afande.
Tulia kwanza, tulia. Rango, angalia kaka kama kuna kitu. Angalia kama kuna kitu. Ana kitu. Ana kitu.
Sasa afande, kanisa wewe.
Shika hiyo. Chacha.
Kamera sijui utamulika ya kikufa. Restriction unajua saa hii YouTube imegeuka kitu mbaya. Piga risasi pana.
Kichana. Safiri salama.
Twende, achana na huyo. Cameraman twende pana. Sasa wewe unajua wewe nitakupiga risasi wewe. Unajua nitakupiga risasi.
Huyu tunaongeza tu, hakuna mambo ingine.
Achana na yeye afande.
Acha niongeze mbili.
Mtumishi ni wapi tena?
Twende, twende mtumishi. Twende mtumishi, twende. Ni wapi?
Subiri ufalme wa Mungu.
Haya. Tunangoja ufalme.
Subiri ufalme wa Mungu tuonyeshe barabara. Ni huku.
Wapi? Twende. Rango, make sure huyo jamaa umetupa yeye place kwenye fisi inaweza kula yeye. Kuna kubembeleza.
Mwenyezi Mungu anasema kuna dhabihu mtatakiwa mtoe,
Sisi tena.
ndio iwe kama ya kuwalinda,
Okay. Sasa hiyo sasa sisi tunajitolea wenyewe, si ati mtu anatutolea.
ndio tolea wenyewe,
Sawa sawa.
kwa sababu Amina anaweza kuwaangamiza,
Amina tena.
Amina yesi bwana. Amina kama alitorokea Somalia.
kwa sababu sasa hivi ako mafichoni na kuna
Pengine alete watu wengine.
Anajipanga.
mtu atakuja.
Mwambie we fear nothing.
We fear nothing.
Mwenyezi Mungu anakuwekea barabara kwenye kichwa chako, ila twende hivi,
Sasa hivyo tena hapo kuna parapara kweli?
tutaingia sehemu hivi. Mwaminie Mwenyezi Mungu,
Afande. Twende tu.
mwaminie Mwenyezi Mungu.
Yes, Rango. Ni kama naangalia love.
Ha? Okay sawa.
Twende, twende kama.
Mtu wa kamera twende, twende. Tena ni huko.
Natembea na
Hey. Afande. Fanya haraka pana, tuna nini tunasungukia huku.
Kuna nini hapo?
Afande, bado uko sawa?
Huko.
Sehemu hii afande.
Sasa umetuleta huko, hakuna shortcut bana.
Sehemu hii afande.
Sasa tuone na tuoni.
Pitia afande.
Unaona hapa?
Hii ndio njia afande.
Ndio hii hapa. Wewe kuja kudungia hapo wewe.
Sasa nidungie wapi?
Hapa hapa.
Oh, sasa turudi nyuma kidogo.
Tungia rudi hapo kitoka hapo dungia hapa. Hapa, ingilia hapo. Hapo.
Mtu wa kamera sungeenda.
Si hapo. Mtu cameraman. Dunga rudi hivi, ingia tu hivi hadi huku mwisho.
Anakuanga mchanganyikiwa.
Wewe kupitia hapa hapa.
Ni hapa pana.
Hapa ingililia hapa bwana.
Haya, Salim twende. Whoever is inside you twende.